Photo Editor. Kwa hiyo ni nzuri katika upande wa kuedit picha yako ama video zako. Make sure download hiyo application. Okay, twende katika ndani ya hiyo application yenyewe inaitwa Adobe. Tunaifungua Adobe kama hivyo. Sasa ukishafungua Adobe yenyewe automatically hapa ndo katika home page ama katika recent application. Sasa ukiangalia hapa hivi inakupa option ya kuchagua unataka uchague picha gani, lakini mimi nataka nikufundishe direct katika picha ambazo bado hazija be edited, yani nikiwa na maana kwamba picha ambazo bado hazijaeditiwa. Mfano katika hapa kwenye view all, hizi moja za kazi ambazo nazifanya. Mfano tutafute picha ambayo bado haijaeditiwa na tunataka sisi tuweze kuiedit, ni picha gani ambayo itafaa katika upande wa editing. Mfano tukiangalia, tuko tunatafuta picha, let's say chukue picha moja hapa, chukue picha moja hapa kwa juu ambayo inaonekana vizuri. Mfano hii hapa ni picha ambayo tunatakiwa tuweze kuiedit. Ukiangalia ni picha ambayo imepigwa na kamera kawaida ya simu. Hii ni simu kawaida, ukizoom ni picha ambayo bado haijawa edited. Lakini sasa ukiangalia hapa chini wamekupa features ambazo unaziangalia. Mfano kuna features ama kuna kitu kinaitwa premium. Hapa kwenye premium ni kwa wale ambao wanahitaji wa kulipia, lakini hii sio haja ulipia. Lakini twende kwenye sehemu ambapo imeandikwa look. Hii ndio sehemu ambayo ni special sana katika upande wa kuedit picha. Kwa hii sehemu ya look ndio unakuta hivi vyote vimeelezewa vyote, kwa unabidi uchague. Mfano ukiangalia hizo zote hizi unabidi sasa uchague. Mfano ukiangalia, ukigusa hapa picha yako unaona ilivyokuwa imegeuka. The way ilivyokuwa mwanzo ilikuwa ni hivi, again sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo unaangalia hii ni katika upande wa springs, ama ukichagua katika dark bridge inakuwa hivi, ambapo inakuwa ina uwekundu kwa mbali, ina ublue kwa mbali, inakuwa balance. Umeelewa? Kuna kitu kinaitwa outer moon. Kwa unakuwa unachagua hivi vyote ambavyo wewe au the way utakapokuwa umetaka picha yako hivi, basi hapa ndipo utakaweza kuwa umeweza kuiset. Mfano pia unaweza kuwa umechagua color nzuri na unataka picha zako zote za mteja huyo ama za kwako ziwe na rangi moja. Mfano mimi kuna the way nimeshazitengeneza. Mfano mimi hapa nishatengeneza, nimepatia jina la Ibra. Why nimepatia jina la Ibra? Kwa maana kwamba kama endapo picha za huyu mdada ziko nyingi, ninaweza nikapunguza mwanga ama nikaongeza na zikawa normal sana. Ukiangalia picha ilivyokuwa mwanzo, kama unavyoangalia sasa hivi, ilivyokuwa mwanzo ni hivi, sasa hivi iko hivi. Umeelewa? Hiyo ni katika upande wa nini? Katika upande wa looks, si ndio? Hii ni upande wa hiyo sehemu. Basi tuna katika upande mwingine.